Kwamba mwanahabari wetu Jeff Kirui amekita kambi Milimani kwenye mahakama ya Milimani ambapo mtazamaji anafuatilia kesi ambayo inahusu washukiwa wa sakata ya NYS, na hii leo washukiwa 20 wameweza kufikishwa mahakamani kutuhumiwa ama kwa ajili ya kosa la kupotea kwa shilingi takriban bilioni 9. Basi moja kwa moja nitakupeleka kwa Jeff ili aweze kutuambia yale ambayo yamejiri mahakamani. Kwako Jeff.
Naam, asante sana Mary. Tumekuwa hapa tangu mwendo wa saa 3 asubuhi kusubiri wale washukiwa ambao waliweza kutuhumiwa kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 9 katika idara ya huduma ya vijana NYS. Na miongoni mwa wale ambao wameweza kufikishwa mahakamani ni akiwemo katibu katika wizara ya huduma ya umma, vijana na pia masuala ya jinsia Lilian Mbogo Omolo ambaye ameweza kufikishwa mbele na kusomewa mashtaka. Baadhi ya tuhuma anazokabiliana nazo ni kuhusiana na utumizi mbaya wa mamlaka pamoja pia na mkurugenzi mkuu katika idara hiyo ya NYS ambaye ni Richard Ndubai na aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu Sami Michuki. Wote ni vigogo ndani ya shirika hilo ama idara hiyo ya NYS ambao wameweza kufika leo mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti kuweza kusomewa mashtaka. Na wote Kilobi, ni kwamba wawili hao Lilian Mbogo na Richard Ndubai waliweza kujiondoa afisini baada ya uamuzi ama amri kutoka kwa afisi ya Rais Uhuru Kenyatta. Na awali Kilobi, ni kwamba mawakili wa washukiwa walikuwa wamesema kwamba baadhi ya mashtaka yako yamefika mahakamani na wakisema kwamba wanasubiri uamuzi kutoka kwa hakimu mkuu kuweza kutoa uamuzi kuhusiana na masuala kadhaa. Mojawapo ni baadhi ya wale ambao walikosa kufika mbele ya mahakama hii leo. Kumbuka kwamba baadhi ama washukiwa waliotarajiwa kufika mbele ya mahakama ni 33 na wale ambao waliweza kufika leo ni 20, 13 ambao hawakuweza kufika. Na uamuzi unaotarajiwa kutolewa ni iwapo amri utatolewa ya washukiwa hao 13 kushikwa ama kukamatwa na kufikishwa mahakamani au itakuwa vipi? Manake wale mawakili wao walikuwa wamesema kwamba walikuwa na sababu moja au nyingine ya kukosa kufika, na ishara kwamba walituma mawakili wao ni ishara tosha kwamba walikuwa na azimia kufika, ila kwa njia moja au nyingine hawakuweza kufika. Pia kuna suala kuhusiana na kuachiliwa kwa dhamana suala ambalo tunasubiri kujua hatima yake uamuzi utakapotolewa na hakimu mkuu Douglas Ogoti. Hayo tu ni baadhi ya maamuzi ambayo tunasubiri leo. Kumbuka kwamba kikao hiki huenda kikaenda hadi masaa ya usiku kufuatia pendekezo lililotolewa na ama lililoafikiwa na mawakili wa washukiwa kwamba faili zote za mashtaka ziweze kuwasilishwa mbele ya jaji. Kumbuka kwamba kuna mashtaka takriban 10 inayowakabili washukiwa wote, na kuna washukiwa ambao wana zaidi ya mashtaka 10 ya kujibu, kumaanisha kwamba huenda ikafika faili zote, huenda zikafika takriban faili 100 na mashtaka yote yanafaa kusomwa mbele ya hakimu huyo mkuu. Na awali kulikuwa na hatihati kidogo kwamba baadhi ya mashtaka hayakuweza kufika mbele ya hakimu, na tunatarajia kupata uamuzi kamili kuhusiana na jinsi mustakabali wa shughuli hii itakavyoendeshwa. Mary.
Naam, asante sana mwenzangu Jeff Kirui. Na basi ni taarifa ambayo bila shaka mtazamaji tutaendelea kuifuatilia na kuletea kwa kina katika taarifa zetu zitakazofuatia na vile vile moja kwa moja kama tulivyofanya hii leo. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kundi la vijana ambao walijawa na hamaki walivamia ofisi za hazina ya fedha za vijana mapema hii leo wakimtaka mwenyekiti wa bodi ya tume hiyo na afisi ama afisa mkuu mtendaji kujiuzulu kwa kile ambacho walidai kwamba kutowajibika. Hii ni baada ya kubainika kwamba shilingi milioni 10 ama bilioni 10 zilipotea kutoka kwa hazina hiyo. Mary Mwoki anaarifu.
Economy iko sawa.
Sawa, watu washasikizana. Wamesikizana.
Vijana tusilale, lale lale, vijana tusilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
The reports are going to be made public. We have assured them of our commitment to pursue integrity in this institution, that we have already sent 7 officers home related to this issue in March, 3 months ago.
Have committed to them. If we are implicated, we'll resign.
Sisi ndio tumedetect huu ukora. Hatujakaa kwa hiyo ofisi kwa muda mrefu. I've been here for 1.5 years. Sisi ndio tumedetect huo ukora na sisi ndio tumeinvite the DCI to come and investigate. And I want to say this.